Kitu kingine ambacho amekizungumza kiundani zaidi ni nafasi yake kwenye mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia Afrika na duniani kwa ujumla, akikataa kabisa kushindanishwa ama kulinganishwa na wasanii wengine. Hii ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo ameizungumza. Nataka nikuonyesha nayo usikie alikuwa na lipi la kusema kuhusiana na hiyo kupitia kipindi hicho cha The Switch ya Wasafi FM.
Kidogo hapo hapo kama sijasahau karata.
Yeah.
Ukienda katika top, I don't know whatever top, lakini katika top 3 pale wasanii wakubwa Afrika, bora Afrika, ndio uko Diamond pale kwenye top 3 ile.
Mm. Mhm.
Afrika.
Kwa hiyo unaposhindana na mtu ambaye hata katika top 100 yupo, unanikosea heshima. Navunja heshima.
Mhm.
Navunja heshima kwanza taifa hili. Kwa sababu taifa limepeleka mwamba
Mhm.
Mm.
akashindana na watu kwenye mataifa mengine mpaka afika top 3.
Mhm.
Kufika top 3 katika wasanii wote Afrika si mchezo. Niko namba 3 tu, lakini namba 3 nalia ndizi.
Mm.
3 niko pale.
Mm. It's not a joke.
Walokuwepo mbili wote pale wapopo ujue.
Mhm.
Alafu namba 3 nimekaa pale.
Mhm.
Google kigugu hapo unakutana nao, Simba imekaa pale.
Simba.
Mhm.
Tanzania bendera imekaa pale.
Mhm.
Unapo naanza kumshindanisha na mtu ambaye ataka kwenye top 100 Afrika yupo. Anakosea heshima. Kwanza kuanzia nchi yenyewe, mashabiki wa nchi, familia, mpaka watoto zangu.
Mhm.
Kweli.
Achanga kala.
Message sent.
Katika hatua nyingine pia aliweza kuzungumzia sakata lake na Alikiba. Kama unavyojua hapo awali kulikuwa kuna beef ambalo linazungumzwa kati ya wawili hawa, na yeye ameweza kueleza kiundani zaidi, lakini pia kuonyesha kwamba namna gani anamkubali Alikiba na harakati zake za muziki mpaka hapo alipo na kusimamisha brand yake hapo ilipo. Lakini pia amezungumzia albamu yake jinsi ilivyofanya vizuri pia kupitia wimbo wa Utu.
Na Ali.
Mm.
Na nitakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye Ali na heshima yake ambayo nampaga kubwa. Tokea alivyotoka mpaka leo anapambana kuwepo pale. Kwa akili ndogo unaweza kuona jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Mm.
Hakuna kitu kigumu kama ku maintain status. Kuna mheshimu sana kwenye hilo.
Yeah.
Tangia ametoka mpaka amefika kufika pale, ameweza ku maintain status yake mpaka leo akitajwa watu wanatajwa. Lakini sasa hapo kwenye mapishano ambayo alilazimishwa na mimi ilikuwa inaniuma kama sasa tunakaa tunagombana nini? Do we have to fight?
Mm.
Na nilipotokea studio, nakumbuka nilikuwa niko studio, nilivyokuwa niko studio nikawa nataka kuna nyimbo nilikuwa sema tufanye nyimbo, tufanye nyimbo kwa sina noma yani fresh. Tufanye nyimbo, kwa tufanye nyimbo pamoja yani hii love, tumia naona hivyo.
Mm. Mm.
So akanikuta studio na record kwa KGT, nikasema hey bana tena siku hizi afu mimi niko na record kwa KGT afu alikuwa na producer zake. Tufanye nyimbo, kamplay nyimbo ya La Salama. Sasa mimi naweza nikafuta verse yangu ya pili ukaingiza verse.
Mm.
Akasema sasa mwenyewe nadhani labda hakuwa tayari kwenye kufanya na nini, kufanya verse.
Mm.
Alifanya hard lips tu za juu. Sasa kwenye nyimbo kufanya hard lips za juu haikai sawa, kwa sababu hata shabiki wako mwenyewe akisikia na kuonaje.
Mm.
Kwa shabiki wangu, kwa sababu unatakiwa utie verse, baada ya kutia verse ndio inakuwa fresh. Mtu asikia verse ya kwanza, wewe verse ya pili.
Mm.
Hata mimi nilikuwa niko comfortable nyimbo yote kufanya. Yaani mimi sichukui mambo ya personal chuki. Yaani mimi naona kwangu mimi ni ushamba.
Mm.
Kwa maana hakufanya hivyo. Basi baada ya nikaona bwana kama kufanya hard lips kuliko kuweka hard lips, basi bwana niimbe mwenyewe tu.
Mm.
Sasa mimi nataka afanye verse au hivyo.
Mm.
Kwa baada kutoka hapo tukua kuna ugomvi na nini. Hayo mambo kuja baadaye ni ushamba gombana mashabiki tu ambao walitengenezwa alafu tena. Kwa hiyo siamini kama eti ilitokea.
Okay.
Kwa kama kuna chuki zingine basi zilipandikizika tena katikati. I mean, trust me, sina tatizo na mtu yote na heshima yake ya yeye kaanza muda mpaka kufika hapa kiukweli namwambiaga watu sometimes tunakaa nyumbani nawaambia unaweza kaona kweli inawezekana kwenye kila vitu tukija tukiangalia takwimu mimi nafanya vizuri kweli.
Mm.
Mimi nafanya vizuri najua.
Mm. Mm.
Mkubwa najua.
Mm.
Nimezidi vitu vingi najua.
Mm.
Kwenye mambo tofauti tofauti nakubali kweli najua.
Mm.
Lakini kuna heshima yake nampa kwamba tangia mwanzo mpaka leo kwa maintain status. Kwa sababu alianza kutoka kabla yangu juu.
Mm.
Kwa ina maana anafanya kazi kubwa ku maintain status. Kuna wakati mwingine tunamwambia wanasemaga unajua alikosea sana kufanya hicho kitu kwa sababu kinavunjia heshima. Nikamwambia unaweza kwa kumvunjia heshima lakini huwezi kujua pengine ndo at least kinachomsaidia kuwepo kufanya hivyo. Shaka kwa makini.
Mm. Yeah.
Kwa pengine labda makelele kuonekana tunashindanishwa asingekuwepo, pengine labda watu wasingekuwa na mtazamo kwenye mtazamo huo. So hata kama watu wamtengeneza mazingira ya kushindana na mimi au kufanya nini, I still don't hate. I mean, I take it positive.
Mm.
Yani
Aye.
Uko
kabisa, yani
Inaweza kuja kutokea ile ya
tayari kufanya naye collab mfano?
mimi nafanya.
Davido na Wizkid.
Eh?
Mimi na kwa nini sifanye nyimbo?
Yaani ikitokea mdau anakwambia mfanye collab wewe na Alikiba.
Mimi nishapiga simu management yake nikakatoa ndio show.
Okay.
Piga muulize hata waambie Hamza, mimi nilipiga simu tutaka ndio show. Nishamwalika kwenye show zangu mimi.
Mm.
Kabla hata za Wasafi Festival, zingine za nishamwalika kwenye show zangu. Mimi sina noma, yani fresh tu. Lakini sasa unajua yani kuna mentality fulani ambayo nafikiri Tanzania lazima tuifute kwamba ili wewe uonekane mkubwa sio kuonekana unagombana na mtu. Yaani mimi sina noma yani.
Mm.
Yaani mimi fresh afu mimi kila mtu namheshimu kwenye upande wake. Ila mtu akitaka kunivunjia heshima, usitake kubadilisha unitotoshe. Hapo ndio sikubali.
Mm.
Kwa sababu Kila mtu achukue heshima. Unajua kila mtu ana heshima yake.
Mm.
Kuna vitu unavyofanya mshana mimi siwezi kuvifanya.
Kabisa.
Kuna vitu unavyofanya Tambo huwezi kuvifanya, mimi siwezi kuvifanya. Kila mtu ana heshima yake.
Ndio.
Ila mtu anapokuja ami kutaka kuchukua hata kidogo anachokifanya, mwingine akipandikiza chuki kama pia yani wewe unaonekana pekee, haiwezekani. Sasa ukija kwenye reality ya kuonekana anafanya vizuri zaidi, ndio utaumia hapo.
Alright. Mm. Oh yeah.
Maana nitakupiga kwenye mauzo, nitakupiga kwenye kuperform, kwenye kupendeza, kwenye kutoa hit. Mimi na mayo ujue. Shai nyimbo zote 10 zote hit. Na zingine za kizungu.
Mm.
Watu wametoa albamu hapa, zimetoka albamu flop, hamna hata hit moja. Albamu imetoka hamna hit hata moja naitafuta.
Mm.
Alafu hawa wanamuziki wengine wa kizazi kipya ambao wapya. Lakini nakuja kwenye engo nyingine, kwa nini nasema nakuwa kuna engo na Mheshimiwa Ali?
Mm.
Katoa albamu yake kapata nyimbo Utu imeiti.
Mm.
Ila kabla yake kuna watu walitoa nyimbo ujue. Albamu umetoa haijaiti nyimbo hata moja. Watu